Yes, mambo yanaendelea, mambo si polepole. Kumrazi kitumbua si andazi. Kwa majina naitwa MUJWAU Original aka Baba Kaija au niite Binam Raji, ukipenda niite Masai Mlasenene. Tumekutana katika jiko la mpishi. Jiko la mpishi leo, yale mliozoea ya kukangiza supa leo yamekwisha. Unaona, baada ya kumaliza kubanika chapati na kalimati, sasa tumehamia katika mandazi. Uchomaji ni ule ule, kila kitu kitachomwa kwa sababu zile chapati mliona tunachukua mafuta kidogo. Unachukua mafuta yako cc 2 unaweka kwenye kibakuli, alafu baada ya kubanika haya mandazi yakawa yanaelekea kuiva, unachovya. Unapochovya unachovya yale mafuta cc 2, unakuwa unapakapaka kwenye lile andazi, alafu lile andazi inatoka katika hali ya kubanikwa linakuja katika hali ya kuchomwa. Umeona bwana, huu wote ndio ubunifu. Andazi linapoonekana kuungua, unakuwa na kimti chako karibu, kama unavyoona hili limeungua, unaparua parua kwa sababu ngano ni lazima itakatika katika. Kwa sababu zile chapati ambazo walikuwa wanaita mikate, zile chapati zilikuwa zinafanya pachu. Ina maana pachu haijakaangwa, imebanikwa. Kwa hiyo na sisi tunarudi katika enzi hizo. Lakini yote ile Ukraine na Rashiati zikishamaliza, tutarudi katika mwelekeo mzuri ndugu yangu. Hayo ndio mabadiliko yaliyopo kutokana na hali. Mandazi sasa hivi tunabanika. Wewe kama hali yako ngumu, usijilazimishe kula mandazi ya kukaangwa. Tunabanika chapati, tunabanika kama mlivyoona hapo mwanzo. Kwa hiyo ili ni andazi la kubanikwa, iko tayari kuliwa sasa kwa ajili ya futari na kadhalika na matumizi mengine. Kwa majina naitwa MUJWAU Original, ukipenda niite Binam Raji au Baba Kaija, lakini pia Masai Mlasenene nalo ni la kwangu, lakini pia ukipenda niite PDG la Kiaya. Tulikuwa pamoja katika jiko la mpishi.